Bwana, katika listi ya magari ya Toyota ambayo yamefanya poa sana hapa kwetu Tanzania, of course hutoacha kuitaja RAV4, na sifa kubwa ya RAV4 ambayo imefanya ifanye vizuri sana Tanzania ni kutokana na design yake kuonekana kuwa ni gari mojawapo ambayo ni ngumu sana. Mtu ambaye anafahamu RAV4 anajua kwamba ni gari moja ngumu sana. Sasa umeshawahi kujiuliza RAV4 kwa nini imeitwa RAV4? Lile neno RAV kirefu chake ni nini? Of course ukisema ile 4, 4 maana yake ni 4 wheel drive. Sasa ile neno RAV peke yake kirefu chake ni nini? Naomba unisikilize kwa makini sana. RAV kirefu chake ni Recreational Activity Vehicle, kitu ambacho RAV4 wenyewe sasa hivi wamebadilisha, yani wamerename na kusema kwamba ni Robust Accurate Vehicle, na wamebadilisha hivyo kwa sababu ya hii gari yao mpya ya mwaka 2020. Kwa nini nasema ni robust? Kwa sababu ya hii bodi hapa. Hii ni RAV4 mpya ya mwaka 2020 ambayo hiyo gari bodi yake kwa asilimia 57 ni stiff. Ukisikia umeambiwa stiff, stiff ni bodi ambayo sio rahisi kupinda, lakini pia hata kwenye kuharibika sio rahisi. Sasa hii gari ya mwaka 2020 asilimia 57 ni stiff. Check hii gari. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu, hii gari inapatikana katika aina mbili tofauti. Ipo ambayo ni hybrid, na ukienda katika hybrid, hybrid ni ambayo inatumia mafuta na umeme, na hiyo hybrid yenyewe pia inapatikana katika aina tatu tofauti. Kuna hybrid ambayo ni LE, wanasema ni luxury edition, alafu kuna hybrid ambayo ni XLE ambayo ni executive luxury edition, alafu kuna hybrid ambayo ni XSE, hiyo ni extreme sport edition. Hizo ni katika upande wa gari ambazo zinatumia mafuta na umeme. Hii unayoiona hapa, hii ni RAV4 lakini sio hybrid. Hii ni mafuta peke yake. Na hizi nazo pia zinapatikana katika aina tofauti tofauti. Kama hii hapa ni RAV4 ya mwaka 2020 ambayo sio hybrid lakini yenyewe ni cruiser. Nitakwambia ambayo ni cruiser inakuwaje. Moja kati ya gari ambayo ni gari ya thamani, gari ya heshima ambayo ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo, kwanza ukiangalia katika upande wa nyuma jinsi ambavyo hizi taa zimetengenezwa, ni taa ambazo zimetengenezwa katika aina tofauti sana na gari zote za RAV4. Imefanya gari kuwa gari ya heshima zaidi. Na kitu ambacho kipo, hii buti yake ni buti ambayo ni ya umeme moja kwa moja. Buti ya umeme na ina space kubwa sana ukiangalia kwa nyuma. Hii space yake kwa nyuma hapa ina lita 580. Ni gari ambayo ina space ya kutosha, ambapo hata mtu ukiamua kukaa, kama una kaa zako, kama unaweka mizigo, unaweka mizigo ya kutosha. Lakini mimi nimependa kwa sababu space imekuwa kubwa na bado ndani watu wanakaa kwa kujiachia, na ukiwa na vitu vingi zaidi, hizi siti za nyuma unaweza ukazilaza na bado ukapata nafasi ya kuweka vitu vingi zaidi. Kila mtu anapenda space kwa sababu ni gari ambayo ni SUV, na sifa kubwa ya SUV ni kama utaitumia vizuri kwa ajili ya kusafiri. Sawa, utatumia kwa ajili ya kutembelea mtaani nini, lakini kama unakuwa na SUV kama hii ni vyema ukaitumia kwa ajili ya safari. Kwa hiyo imekupa space kubwa kama unaweka mizigo yako, unaenda mikoani, unaenjoy. Ila kitu kikubwa ambacho mimi kimenivutia ni katika hii buti yake. Kwanza kabisa kumewekwa mpaka socket kwa ajili ya kama unataka kuchajia, unanunua external charger unachomeka katika socket hapa. Unataka kuwashia sigara pia unaweza ukawashia kwa sababu ni socket tu kama ambayo inakuwa katika dashboard mbele. Na inakuja na spare tire. Kuna spare tire ya RAV4, kuna jeki, kuna vitu ambavyo vinakuja navyo. Ila kikubwa ambacho kipo ni hapa, ni James Bulof Lansing. James Bulof Lansing JBL RAV4 ya mwaka 2020 kama hii hapa, ambayo sio kama hii ambayo naifanyia review sasa hivi, ina speaker za JBL. Mtu ambaye anafahamu JBL anajua ni speaker za design gani. Kwa hiyo hii gari mziki wake wala usifikirie kuinunua na kusema eti tunaenda kubadilisha mziki. Mziki ambao umewekwa humu ni mziki ambao unajitosheleza Kwa kiwango kikubwa sana. Na kingine ambacho kimenivutia, gari nyingi za umeme zikiwa na boot kama hii ambayo inafunguka kwa system ya umeme huwa inachelewa. Sasa just imagine within a seconds tu tayari imefunga. RAV4, welcome to the future. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimenifanya niipende hii gari, na ukiangalia tofauti ya kwanza kabisa ambayo utaona ni tofauti katika magari mengine yote ya RAV4 ni wheel arch yake imewekwa katika kati ya tofauti, sio round. Imekuja round kidogo hapa, imekaa moja kwa moja, imeshuka. Ni tofauti kabisa. Wheel arch yake ni tofauti na magari mengine. Magari mengi ukiangalia hii ni round moja kwa moja, na ukiangalia rimu yake imekaa poa. Ni gari ambayo iko juu. Ukiangalia hii gari kati yake, nose yake ilivyo, unaweza ukasema labda ni BMW iX labda, jinsi ambavyo ilivyo imewekwa nose kati yake iko vizuri. Ukiangalia hii show grill, kuna sensor, kuna cameras na kuna sensor za kutosha, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika katika hii gari. Na ukiangalia mbele tu kuna logo ya Toyota. Hii ni plastic, ni plastic wameweka. Hii show grill hii ni kama ni plastic lakini ni ya tofauti kidogo. Ila bana, kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda kwenye hii show yake mbele, ukiachana sijui na show grill, cameras, hizo sensor, ni taa. Ukiangalia hii kati ya hizi taa ni taa ambazo za LED zimetengenezwa katika mfumo wa tofauti sana. Hizi taa ziko separate. Humu ndani kuna indicator and then kuna taa nyingine ambayo imewekwa kwa hapa ambayo yenyewe inawaka tofauti. Nitakuonyesha gari ikiwa imewaka. Hii gari ikiwaka, hizi taa ambazo zipo hapa, hii ya LED yenyewe moja kwa moja muda wote inakuwa imewaka. Kwa hiyo hata kama ni usiku ukiwa gari umepaki, kwa hiyo mtu anajua kabisa pale mbele kuna gari. Nimekwambia ni taa ambazo zipo tofauti. Achana na taa ambazo ni za full light, kuna taa ambayo ya LED iko peke yake. Huu kama wanja ambao umepita hapa ni taa ambayo inawaka separate kabisa. Ila kitu ambacho na wish ni kama RAV4 angeweka rangi ya tofauti, but sio mbaya. Ni taa ambayo mwanga wake ni white. Sasa natamani uwanja ungekuwa na rangi ya tofauti, ila bado sio mbaya. Ukiangalia kwa mbele imekaa poa, inavutia. Nose cut yake ni ndefu tofauti na magari mengine ya RAV4. Na ukija kwenye upande wa mlango, kuna kitu ambacho uta realize ni kitu cha tofauti kabisa. Magari mengi ukiangalia hii side mirror inakuwa iko hapa katika hii engo ya V hapa, hapa ndipo ambapo side mirrors ilipo. Lakini ukiangalia side mirror ya RAV4 ya mwaka 2020 yenyewe ipo kwenye mlango kwa chini, imeshika hapa, na hii inasaidia pale ambapo utakuwa unaendesha gari, kwa sababu hii mirror iko hapa, unapata view nzuri zaidi. Ni tofauti na gari ambayo iko hapa. Ukifanikiwa kuendesha hii gari na ukiendesha gari nyingine, utaona kioo chake kinakupa ruhusa ya kuona vizuri zaidi. Kwa hiyo kama unataka kuovertake, kama kuna mtu anakuja, unaona picha kubwa zaidi, ndio maana wameweka hapa. Lakini ukiangalia pia katika hiki kioo kwa hapa kuna blind spot monitoring. Hii ni kwa ajili ikitokea, kwa sababu ndio kioo chake kinakupa ruhusa ya kuona vizuri, haimaanishi ya kwamba kuna kila kitu unaweza ukakiona. Unaweza ukawa unarudi reverse, ila kuna kitu ambacho huwezi kukiona kwa nyuma. Kuna hii blind spot monitoring. Hii utaona inafanya beeping, inawaka, utaona kuna waka rangi ya njano, ujue hapo kuna kitu nyuma. Ama ikitokea pia unataka ku overtake, lakini wakati huo unataka ku overtake, kuna gari nyingine inakuja, itaonyesha beeping na itawaka taa kwamba kuna gari ambayo inakuja. Na ukiangalia pia katika side mirror yake kuna LED light. Hii ni indicator. In case kama unataka kukunja kona, una overtake, umewasha indicator, mtu amemiss kuona indicator ya mbele, basi atakutana hii hapa ambayo ipo katika side mirror. Japo imewekwa kwa sababu ya indicator, lakini mimi nimependa kwa sababu pia imetengeneza texture fulani nzuri sana. Ukiangalia hii ni plastic ambayo imepigwa rangi vizuri, alafu kuna hii LED ambayo imekata hivi. Na hii plastic imefanya hii mirror kuwa na design fulani ambayo ni nzuri sana. Na kitu kingine ambacho kipo, ukiangalia katika hii side mirror kwa chini kuna kamera. Sasa hizi ni kamera ambazo zipo kwenye side mirror ya kushoto na kulia, na mbele ipo moja na nyuma ipo moja. Zipo jumla ya cameras 4.
Hiyo kamera ambayo unaiona hapo ni kamera ambayo ni wide, inachukua picha ya hii sehemu yote ya ubavuni. Yaani hii sehemu yote ya ubavuni picha yake inachukuliwa hapa katika hii kamera. Baadaye kuna kitu ambacho nitakuja nitakuonyesha, ndo utajua, utafahamu kuhusiana na kazi ya hiyo kamera. Na kamera ya mbele inachukua picha yote ya mbele na hiyo ya nyuma inachukua picha yote ya nyuma. Ni kamera ambazo ni wide wameweka. Ni gari ambayo kwangu mimi nimeipenda, lakini kitu kingine ambacho kimenivutia ni hii plastic hapa. Magari mengi kwenye barabara zetu za Kitanzania, ukiwa tena barabara ambazo ni rough road, kuna kuwa na miti mirefu mirefu, ile inaharibu sana gari kwa sababu ya ile bodi, ikiwa ni bodi ambayo imepigwa rangi moja kwa moja. Sasa hii ni plastic ambayo hata kama ikitokea imeingia katika rough road, miti miti nini, bado itaendelea kukaa vizuri. Na ndio maana RAV4 gari zao zinakuwa ni ngumu sana. Kuna vitu ambavyo huwa wana consider, wanaviangalia. Na uzuri wa SUV bwana iwe kama hivi. Kitu kingine ambacho kwangu mimi kimenivutia bwana, ukiwa unarudi nyuma kuangalia nyuma, achana mbali na hii kati ya hii taa ambayo imewekwa vizuri, imetengeneza hii gari kuifanya iwe na bodi moja ya heshima sana. Ila ukiangalia hivi kiubavuni unaweza kadhani labda ni Harrier fulani hivi, unasemaga takula nyani. Na kitu kingine ambacho mimi kimenivutia ni hii kati ya hii kepo ambayo imeungana na mlango wa kwenye boot. Imefanya hii gari kutengeneza design ambayo imezidi kuongeza thamani ya hii gari. Yaani designer wa RAV4 ya mwaka 2020, hii ni moja kati ya sehemu ambayo imetisha sana kwa sababu imefanya gari kuongezeka heshima zaidi. Kitu kingine ambacho kipo, kuna hiko kitu ambacho nakiona hapo. It's like ni kama vile bawa la kwenye ndege ama rocket whatever. Hiyo sio urembo, hiyo ni antena kwa ajili ya navigation, kwa sababu RAV4 ya mwaka 2020 katika screen yake kuna sehemu ya navigation, kwa hiyo kama unataka kuangalia ramani kupitia satellite, sasa hiyo ndio antena yake. Kwa hiyo usije ukaona vitu ukavichukulia poa, wala usichukulie poa hata kidogo. Inakuja na remote yake ambayo kuna funguo pia. Kwa hiyo kuna njia tatu za kufungua. Unaweza kufungua kwa kutumia ufunguo wake huu hapa, ama unaweza kufungua kwa kupitia remote, ama ikitokea umekuja katika gari yako na remote yako unayo mkononi umeishika, ukishika tu hapa ina sense na unafungua. Welcome to the future. Kitu kikubwa ambacho nimekwambia, hii gari nimekwambia ni cruiser. Kwa hiyo kabla haujaingia katika RAV4 hii hapa ambayo ni cruiser, kabla haujaingia kabisa utaona kuna logo pale imeambiwa cruiser. Kuna tofauti kati ya gari ambayo ni cruiser na gari ambayo sio cruiser. Nitakwambia tofauti yake iko wapi. Bwana, kikubwa ambacho kipo ni katika upande wa kwenye mlango. Kwanza mlango wake ni mlango ambao ni mzito sana, yani ukiwa unaushika ni mlango mzito, yani kama vile sijui mlango wa Mercedes ama mlango sijui wa gari gani, Audi labda, lakini ni mlango ambao ni mzito sana. Na ukikutana na gari ambayo ina mlango mzito kiasi hiki, hii inamaanisha kwamba hata kama umeendesha spidi kubwa kiasi gani, ikatokea umepata ajali, bado una asilimia kubwa zaidi ya kusurvive kwa sababu ina material ambayo ni mapana, ni manene. Ndio maana unakuta mlango ni mgumu hivi. Na ukiangalia imedesigniwa kwa texture ya leather fulani ambayo imepitishiwa na nyuzi, imefanya imekapoa. Kuna leather, kuna plastic, alafu kuna plastic nyingine. Ukiangalia katika upande wa mlango hapa, nimependa kwa sababu pia hii mirror control imewekwa hapa hapa. Kwa hiyo kama unataka control mirror, una control kwa kupitia kwenye mlango pembeni hapa. Tofauti na magari mengine unakuta hii imewekwa kwa hapa. Hiki kwangu ni moja kati ya kitu ambacho kimenivutia sana kwa sababu unajua inakupa urahisi ukiwa umekaa ndani unaendesha gari, una control mirror kwa kupitia hapa. Ni rahisi kwa sababu haikusumbui tofauti ikiwa iko kwa hapa. Sasa ni kitu ambacho nimekipenda. Na kuna memory seat. Hii ni memory seat. Nitakwambia ni jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Bana, hii ni moja kati ya gari ya heshima. Unatakiwa kusikiliza kwa makini sana kwa sababu ni gari ambayo ina vitu vingi sana vizuri. Welcome to the future. RAV4 ya mwaka 2020, moja kati ya gari za heshima sana. Bana, hii ni gari ambayo inatumia mafuta, lakini kwa asilimia zake ni gari ambayo imetawaliwa kwa umeme kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ndo magari ya kisasa 2020 of course ina kiwango kikubwa sana cha umeme ambao umetumika humu ndani. Ni gari ambayo ni push to start. Sasa kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika RAV4 bwana ya mwaka 2020, pale ambapo unawasha tu gari, yani ukistart, jinsi ambavyo inanguruma, una feel mwenyewe kwamba upo katika gari ya tofauti, kwa sababu jinsi ambavyo unaisikia hii gari. Sasa nilikwambia kwamba kuna kitu kinaitwa Seat memory, hizi button hapa. Ukiwa unaendesha hii gari, inawezekana labda kwenye familia mpo wengi, ama uko wewe na mke wako mnaendesha watu tofauti tofauti. Mimi labda na sehemu yangu ya kukaa, position yangu hapa, nikikaa hivi kwangu mimi ndo najifeel comfortable kabisa. Kwa hiyo hii ndo sehemu yangu. Ninachofanya, nabonyeza set nikiwa nimefunga mlango, lakini nabonyeza set, naweka namba 1. Kwa hiyo namba 1 inakuwa ndio setting zangu mimi nimeweka. Mwingine akija akibadilisha za kwake anaweka set namba 2. Kwa hiyo ikitokea amekuja mtu mwingine ameharibu setting zangu, ameweka za kwake, amepeleka labda na kiti mbele kidogo. Hizi ni electric chair ambazo una control tu kwa njia ya umeme, kama hivi unarudisha, unapeleka mbele, unapeleka nyuma, unarudisha hivyo. Ikitokea amekuja mtu mwingine ameweka jinsi ambavyo amekaa, mimi position yangu of course, kwanza tena kuset, kujua position yako vipi. Nikiingia kwenye gari, ndo nimekuja nimeingia kwenye gari, naona kabisa seat kuna mtu abadilisha. Ninachofanya nabonyeza tu namba 1. Nabonyeza namba 1, inarudi katika ile position yangu ambayo mimi na ambayo nikikaa na feel comfortable. Hiko ni moja kati ya kitu kizuri sana katika RAV4 ya mwaka 2020. Na nimependa kikubwa zaidi kuona hii sehemu ambayo ndio ina mirror control, kuna side mirrors control imewekwa na upana mkubwa sana. Kwa hiyo hata kama ni mtu ambaye unataka kuweka kishoka, sio lazima kuweka huku nje. Hapa bado unaendesha umeshika hivi, lakini unajifeel, yani mkono unapata sehemu nzuri ya kurelax. Ni kitu ambacho of course nimekipenda sana. Ina vitu vingi sana vizuri. Ukishika steering ukiwa ndani ya gari unajifeel comfortable kabisa, yani una feel umekaa kwa uhuru mkubwa sana. Kikubwa ambacho kipo, hii gari ina vitu vingi sana. Ukiangalia katika steering yake, cutting yake imekaa vizuri, ila ina vitu vingi sana vinaweza vikakuchanganya. Hii ni volume button kwa ajili ya kuongeza sauti, kupunguza sauti. Kuna undo, kuna kupokea simu kama unataka kuweka assistant uongee kwa command kwa kupitia sauti. Hiyo okay ni okay kama unatumia screen, kwa sababu kuna infotainment screen hapa. Kwa hiyo kama unataka kupeleka juu chini, hizo arrows hizo hapo. Na upande huu kuna departure line. Sasa hii departure line yenyewe inafanya kazi vizuri zaidi kwenye nchi za wenzetu. Kwa hapa kwetu labda mchana ukiwa unaendesha, usiku inawezekana pia, lakini kama hiyo barabara ambayo unatumia katika ile mistari ya pembeni kuwa kumewekewa reflector. Kama utapata nafasi ya kuendesha katika barabara hiyo ukiwa unaendesha, bahati mbaya labda umesinzia, gari ikitoka katika line yenyewe inakurudisha kwamba unatoka katika line. Hiyo button ambayo unaiona hapa. And then mode is of course mode, kama unataka kuchange mode, hii hapa ni kwa ajili ya next preview. Sasa hii hapa ni cruiser control. Cruiser control, kama ufahamu cruiser control ni nini? Ukiwa unaendesha gari, kwa mfano labda unaendesha gari, unaenda safari ndefu sana, sometimes unachoka, unatamani kuiachia tu gari hivi peke yake iende. Kwa hiyo cruiser control hii inakupa ruhusa ya wewe kuseti kwamba mimi gari yangu itembee kuanzia kilomita 70 hapa. Kilomita zozote ambazo unataka. Unaweza kusema 80, unaseti kwenye kuanzia kilomita 80. Basi hapo gari utaachia accelerator, gari itaenda yenyewe tu, wewe uta control tu steering yako, kwa sababu kila kitu itakuwa kwenye mfumo wa mafuta yenyewe itakuwa inacheza spidi ile ile ya 80, haiwezi kuvuka zaidi ya 80. Kwa hiyo cruise control mimi kwangu nimeifikiria kwa upana mkubwa sana. Kwa hapa kwetu of course kwa sababu inataka barabara ambayo imenyooka sana, na ikitokea kuna tuta, utakapo kanyaga tu brake yenyewe ile cruiser inatoka katika modi yake inarudi katika hali ya kawaida. Sasa mimi nimeifikiria nikaona ni nzuri sana ukiwa unaendesha gari ukaona kibao cha 50, basi we set cruiser control. Ukitaka kuiturn on utaona kuna icon hapo imechorwa ya gari and then kuna kama gauge imechorwa. Ukibonyeza hapo tayari umeweka hiyo cruiser control. Alafu kuna set. Hii set ukibonyeza una set sasa, unataka kuweka kwenye kiwango gani, kilomita ngapi unataka kwa iwe inaenda kwenye speed gani. Kwa hiyo una set kama unataka 40, 30 and then baada pale gari inaenda katika kiwango kile kile. Hiyo kiwango cha speed hakitoongezeka wala hakito, yani ita maintain katika hiyo speed kama ni 50 ya 50. Kuna neno limeandikwa RES, hii ni resume. Ikitokea labda uliweka 50 uka cancel, lakini unataka tena kurudi katika 50, ukiresume itarudi pale pale. Na ikitokea labda umeona sasa utaki, unabonyeza hiyo icon ambayo imechorwa gari na hiyo gauge, tayari umezima cruise control, unarudi katika mode yako ya kawaida, unaendesha we mwenyewe. Ni gari of course ina vitu vingi sana, na kikubwa ambacho kipo bwana katika dashboard, ukiangalia hii jinsi ambavyo imetengenezwa, Ni leather fulani ambayo sio rahisi kuachia. Unajua kuna magari mengi ambayo ni SUVs, unakuta hii leather inapasuka. Sasa hii imetengenezwa vizuri sana, ukiangalia hii leather imekaa vizuri, kuna hiyo plastic hapo, hata venti zake zilivyokaa zimekaa katika hali ambayo ni nzuri sana. Ina vitu vingi, kuna sehemu za kuwekea simu whatever, kama kuna vitu unataka kuweka, kuna sehemu space za kuwekea vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda ni kuona kwamba wamejaribu kuwa specific. Kuna baadhi ya vitu wamevirahisisha sana. Ina vitu vingi vizuri. Hii ni sehemu ya kutolea mafuta, ufuniko wa mafuta kufungua, I mean. Kutaka kufungua bonnet hiyo hapo. Hapa hii ni sehemu ya kuwekea kadi, kama una kadi zako, iwe ni leseni, kadi zako za benki, whatever, business card hapa. Kwa hiyo kwa urahisi, sio lazima unakuta gari nyingi hakuna vitu kama hivi. Kadi unaweka katika sehemu ya kuwekea vitu vingine. Unaweza kuweka hapa au hata hapa pia. Zinakaa vizuri kabisa. Ukiangalia hapa zinakaa vizuri, sababu hii ni sehemu ambayo hata simu huwezi kuweka. Kwa hiyo unaweza kuweka kadi au kama una vihela vyako, vitu vyako vidogo vidogo unaweka hapa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu kutoa. Ama hapa unatoa kwa urahisi. Hii ni sehemu ya light lakini automatic. Sasa hapa hii button, pale ambapo uta turn on hii button ukiwa unaendesha hii gari na hii button ya ambayo imechora light A automatic, ukiwa unaendesha kama linakuja gari lingine mbele yako, kama ni usiku umewasha full light, ikitokea gari nyingine, kitendo cha ile gari ule mwanga tu kumulika katika gari yako, hii gari inatoa full inaenda katika dim yenyewe automatic ukiwa umeweka hiyo button. And then hiyo sehemu kuna button nyingine ya view. Nitakwambia jinsi ambavyo inatumika ukiwa unatumia kamera kuangalia katika display, unaangalia kama unarudi reverse, unataka kupata katika view gani, ukibonyeza hiyo view. Hii ni button ya kufungua, nyingine ya kufungua boot nyuma. Kuna vitu vingi sana vizuri. Of course gari imekaa poa sana. Nimependa pia ukiangalia katika dashboard yake, ni dashboard ambayo inakuface direct dereva moja kwa moja, na nimependa. Na kingine ambacho nimekipenda ni katika dashboard yake, ni dashboard ambayo imetengenezwa inamface dereva moja kwa moja. Haina mambo mengi. Ukiangalia huku kuna upande inaonyesha temperature, inaonyesha mafuta, inaonyesha kilomita speed, na hapa kuna screen ya inchi 7 ambayo ni digital drive screen. Sasa hii ni screen ambayo licha ya kuwa kwamba inakuonyesha speed sijui nini, lakini inakupa pia message. Mfano mlango uko wazi, unaona kabisa inaonyesha hapa mlango uko wazi. Lakini pia mimi nimeendesha hii gari usiku. Mara ya kwanza niendesha, nikawa nimeendesha nimesahau kuwasha taa, ikatokea message. Kuna sehemu ya message hapo inakwambia kabisa kwamba umesahau kuwasha taa, kwa hiyo washa taa. Kuna message ambazo huwa zinatokea hapo. Ni dashboard ambayo katika hiyo screen yake ambayo ni digital screen inakupa information. Kuna messages ambazo zinakuja. Ukiangalia kama hapa inakuonyesha fuel average, kwamba total average ikoje, kwamba kiwango cha mafuta ambacho kipo sasa hivi katika gari kinakupa ruhusa ya kutembea umbali gani, na nakwambia sasa ni kilomita 8.6. Kwa hiyo unaendesha gari ukiwa unajua kwamba mafuta ambayo niko nayo yananifikisha hapa kufika sehemu fulani ama hayanifikishi, kwa sababu inakuonyesha. Lakini pia mbali na hiyo screen ya inchi 7 ambayo ipo katika dashboard, kuna infotainment screen nyingine ambayo hii ina inchi 8. Ni screen ambayo haina quality kubwa sana kama vile ni LED, hapana, ila ina rangi nzuri sana. Hapa unaweza ukaangalia kama una ngoma zako, ni touch screen of course, una ngoma zako unaweza ukaplay, sijui una video unataka kuangalia unaangalia, na navigation pia unaweza ukaangalia, unataka kuingia YouTube. Na hii ni gari ya mwaka 2020, kwa hiyo hii inakuja moja kwa moja ikiwa ni system ambayo ina support kila kitu. Sio kwamba unatoa unaenda kubadilisha. Unajua gari nyingi zinakuja na kubidi sio ubadilishe kutafuta Android nini. Hii imebeba kila kitu. Na katika upande wa dashboard of course haina vitu vingi sana, lakini ni vitu ambavyo vimekaa kwenye kiwango kikubwa sana. Na ni gari ambayo nimekuambia imewekewa speaker za JBL. Yaani hata kama ukiwa unasikiliza ngoma zako
Unipe chumba usiku tukiafanya 'cause you're fine and too sweet. Let's do this. We two kids.
bana, kuna vitu vingi sana. Ukiachana na dashboard hii, center console. Center console yake kwanza ni nzito. Ni center console ambayo haina vitu vingi. Ukiangalia hapa kuna sehemu ya cup hold, hapa kuna space, kuna sehemu ya kuwekea vitu, lakini pia humu ndani kuna ports nyingi sana za USB.
Ukiangalia hapa katika sehemu ambayo ni sehemu ya kuwekea vitu, watu wengi kibongobongo wanapenda kuweka malundo yao hapa. Mtu akitoka zake benki nini, milioni zake kadhaa anaziweka hapa. Kuna port za USB kwa ajili ya kuchajia. Kwa hiyo usifikirie kwenda kununua tena charge extra, kwa sababu tayari kuna port ya USB iko hapa. Na unaweza, kuna hiki kisehemu hapa, unaweza ukajiuliza hiki kisehemu cha nini, unaweka kitu gani? Of course unaweza ukaweka funguo yako, kwa sababu ili ukumbuke moja kwa moja iko hapo, usisahau, kwa sababu hizi ni funguo ambazo mara nyingi mtu akiingia anaweka tu, kwa sababu ni push to start. Kwa hiyo unaweza ukaweka funguo yako hapa, ila kuna hii sehemu nyingine hapa. Kabla ya hapo utaona kuna port nyingine ya USB, lakini hii ni USB kwa ajili ya kusoma data. Kwa hiyo kama una flash unachomeka hapa, and then kuna socket hapa kama unataka chaji yako nyingine ya extra, na kuna sehemu nyingine ambayo ni space ya wazi. Nimekwambia kuna flash kwa ajili ya kusoma data, kuna socket hii hapa, na kuna hii sehemu ambayo iko hapa. Hii ni wireless charge. Kwa hiyo kama una simu ambayo ina uwezo wa kuchaji kwa wireless, unaweza ukaiweka hapa na ikachaji kwa njia ya wireless kabisa. Simu yote ambayo ina support wireless ukiweka hapo inachaji vizuri kabisa bila shaka. Lakini pale ambapo unataka kuendesha hii gari, sawa, utakanyaga brake kawaida, utataka kurudisha nyuma gia, haitorudi, lazima kuna button ipo hapa chini uishike, ndio inakupa nafasi ya kurudisha hiyo gari katika position ambayo unataka, kama ni D, neutral, reverse ama park. Ila kitu kingine ambacho mimi kwangu kimenishangaza sana katika hii gari ni katika upande wa, tumeshazoea kusema handbrake. Haijalishi itakuwa ya mguu, tumeshazoea kwamba ni handbrake. Sawa. Sasa hii gari ni gari ya tofauti. Hutokuta handbrake wala hutokuta leg brake. Yenyewe kuna button. Kama hapo ukiangalia utaona tayari ipo katika handbrake. Kwa hiyo hii button ukitaka kutoa utashika brake. Hii button tu utapeleka chini, utaifeel kabisa, unaona kwamba imetoka katika mfumo wa handbrake. Ikiwa katika mfumo wa handbrake kama hivyo, wewe umejisahau na unataka kuendesha gari yako, pale ambapo utakanyaga brake na kuweka gia yako drive kwa ajili ya kuendesha, yenyewe itatoka katika ule mfumo wa handbrake. Utakaporudisha parking, na yenyewe automatic itarudi katika mfumo wa handbrake. Hii ni gari ya umeme bana, hiki ni kitu kikubwa sana. Welcome to the future. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu na unatakiwa kuelewa vizuri ni gari ambayo inakuja katika mfumo ambao unakupa ruhusa kuendesha katika modes tatu tofauti. Ipo Eco. Eco ni economical. Hii ukiweka hii mode ni mode ambayo inafanya matumizi ya mafuta yatumike kidogo sana kama utaendesha economic. Na hata ukiweka economic ukiwa unaendesha unaifeel gari katika mfumo wa tofauti. Ukiweka normal gari inakuwa tu kawaida kama gari nyingine. Kwa hiyo mfumo wake wa ulaji mafuta unakuwa ni ule ule tu wa kawaida. Ukiweka sport inaenda resi zaidi. Hata ukiwa unaendesha hiyo gari ina accelerate pale ambapo unavuta mafuta. Ni gari ambayo inafunguka sana, inakuwa ni katika mfumo wa sport. Najua kwa kama uko safari ni vyema ukawa unatumia sport. Kama una trip zako za town tu ukatumia economic. Kama una kisafari ambacho sio kikubwa sana ukaweka normal, kwa hiyo ikawa tu katika mfumo wa normal. Of course ni gari fulani ambayo nzuri sana, nimependa ukikaa una enjoy, uko comfort kabisa, yani unajifeel kabisa kwamba umetulia. Sasa ukija katika upande wa nyuma sasa utaona kuna kitu cha tofauti. Cha kwanza kabisa ambacho mimi nimerealize, wamepunguza ukubwa hapa. Yani ukiwa unaingia kwa kujifeel uko comfortable, tofauti na magari mengine, yani unajikuta mpaka upeleke mguu kwa juu hivi, lakini RAV4 ya mwaka 2020 yani unaingia unajihisi kwamba umeingia vizuri na inakupa comfortability ya kutosha. Unajifeel kabisa yani umekaa umetulia. Hata kama ni mtu ambaye anataka kulala kwa hapa unalala vizuri kabisa. Bana, hiki ni kitu ambacho mimi kwangu nimekipenda. Ukiangalia kwa nyuma kuna vent za AC, lakini pia kuna USB zingine hizi hapa kwa ajili za kuchajia. Kwa hiyo kama abiria yako wamepakiza nyuma wana USB zao, bado wanaendelea kuchaji vizuri kabisa. Kuna sehemu ya kuwekea documents kama unataka kuweka tablet yako, laptop yako, japo kwenye upande wa sito dereva hamna hiyo sehemu. Na inaingia watu watano, kwamba mbele wawili, nyuma watatu. Lakini kama katikati hayupo, ukifungua hapa inakuwa ni sehemu ya kuwekea mkono. Kuna sehemu ya kuwekea cup holders hapa. Kwa hiyo unaweka vinywaji vyenu, mnaweka mkono huku, una enjoy. Nimependa kwa sababu ina space ya kutosha, una enjoy, unajifeel comfort kabisa. Na hata kama ukiwa umefunga mlango, huyu hapa na yeye amewekewa, yani wote abiria wako wa nyuma ambao watakaa upande wa mlangoni, tofauti na mtu wa katikati tu. Lakini kama ni wawili bado nao kuna sehemu ya kuweka mkono kwa hapa kwenye mlango. Kwa hiyo mtu unaenjoy kabisa, unakuwa umetulia, unajifeel uko comfort. Yaani nimependa comfortability yake nzuri sana. Bana, najua kitu kikubwa ambacho Watanzania wengi ama kila mtu angependa kuuliza kwamba kuna lile swali, ulaji wa mafuta ukoje? Sawa, ni gari kubwa, gari ya heshima, gari ambayo ni gari kali sana. Ulaji wa mafuta ukoje? Na of course sasa hivi mafuta yamepanda bei, kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu ataconsider ili kutaka kujua ulaji wa mafuta hiyo gari inakulaje pale ambapo ukiamua kununua RAV4 ya mwaka 2020. Je, ulaji wake wa mafuta ukoje? Kitu ambacho unatakiwa kufahamu, hii gari ukinunua iwe ni hybrid ama sio hybrid, hakuna option ya gari ambayo ya design hii ambayo inatumia diesel. Zote zinatumia petroli. Ukichukua ambayo ni hybrid unaipata ikiwa na engine ya lita 2.5 ambayo inakuwa na horsepower 219. Hii ambayo unaiona hapa, ambayo niko nayo hapa, ina engine ya lita 2.5 ikiwa na cc 2000, engine capacity 2000, ina horsepower 203. 203 kwenye gari kama hii ni horsepower kubwa sana. Ni gari ambayo kama unaamua kusafiri kweli kutoka hapa na ukaweka sport mode bana, unaenjoy sana ukiwa barabarani. Ni moja kati ya gari ambayo ni gari kali sana. Mimi kwangu ukiniambia hii gari unaipataje, hii ni gari ambayo ni tabu sana kuipata, na hata kama ukifanikiwa umeikuta katika showroom na ipo, basi utakuta labda ni moja na ipo peke yake. Sasa kama unaitaka gari kama hii, nadhani ni vyema kama ukaamua kutafuta mawasiliano hata kwangu ili nikwambie gari unaipataje. Bwana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. RAV4 mwaka 2020, moja kati ya gari za heshima sana. Wanasema sio recreation active vehicle. Sasa hivi ni robust accurate vehicle. Bye.